Mheshimiwa Rais, nilitoa maoni kadhaa, lakini kubwa la msingi kwangu mimi nilieleza furaha yangu kuona shabaha ya msingi ya dira 2050 itakuwa kuitoa Tanzania kutoka nchi ya uchumi wa kati ngazi ya kwanza au ngazi ya chini na kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu ifikapo 2050. From a lower middle income country we are today to an upper middle income country by 2050. Mheshimiwa Rais, kama vile ambavyo dira ya taifa ya 2000 hadi 2025 ya Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa ilitutoa kwenye kundi la nchi maskini sana duniani, low income country, na kutufikisha hapa tulipo sasa kwenye lower middle income country, ni matumaini yetu sisi wastaafu kama ilivyoelezwa na Tanzania wengine wote kuwa dira ya 2050 ambayo mimi naita ni dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itatufikisha kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati daraja la juu, upper middle income country, kwa vigezo vinavyotambulika kimataifa. Maana hii swala la vigezo hivi sio vya kibongobongo tu, hivi ni vigezo vya kimataifa. Ameeleza vizuri waziri, maana kuna wakati unaitwa kundi la nchi maskini sana ikiwa pato lenu la taifa, pato la wastani ni chini ya dola 1,045. Ukizidi dola 1,045 ndio unaingia kwenye uchumi wa kati. Kuna kigezo chake. Ukienda ukizidi dola 4,000 na ushei ndio unaingia sasa kwenye uchumi wa kati daraja la juu, ngazi ya juu. Ukienda ukafikia kwenye dola 12,000 na kitu huko sasa ndio unaingia kwenye uchumi wa juu, yani high income. Kwa hivi sio vigezo ambavyo Profesa Kitila Kitungo Mkumbo na wenzake watakuwa wanachagua wao. Hivi vigezo ni vya kimataifa, sio vigezo vyetu tu vya ndani hapa. Kasema kwani hatuwezi kufanya vyetu wenyewe? Havipo. Kama unataka kufanya vyako wenyewe itakuwa tu kama unatoka Msoga unakwenda Dar es Salaam. Lakini hivi ni vigezo ambavyo vya kimataifa, na ndio maana nasema kwamba waziri amevieleza vizuri, sina haja ya kuvieleza. Lakini sio tu vigezo kwa maana ya takwimu, lakini ni vigezo pia katika kupima viwango vya maendeleo ya maisha ya Watanzania. Sisi wastaafu, naona yuko Fredi pale, yuko na mtoto wa mkulima ametoka kidogo, niko na mie, lakini kuna majaji wakuu, yani tuko wengi hapa, yuko spika mstaafu, tuko full force hapa. Karibu na Mkuchika naye anasema anataka kustaafu, basi tutakukaribisha. Lakini namuona na mstaafu mzee Paul Kimiti. Tuko wengi hapa. Sisi tunachosema kwa ujumla wetu ni kwamba hili ni jambo linalowezekana. Inawezekana kabisa kutoka kwenye uchumi wa kati wa ngazi ya awali na kwenda kwenye uchumi wa kati kwenye ile ngazi ya juu. Ndiyo, tunaweza. Yes, we can. Kama wapo wenzetu wameweza, na sisi tunaweza.